Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafa al-anama bi sahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharafa bihi al-aba'a wal jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyida al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiran ila yaumil liqa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ziweke huko hizi, ziweke upande wako. Bashara sada, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye neema kubwa leo aliotuneemesha ni neema ya kutekeleza wasaya wa Mtume Muhammad. Idha marartum bi riyadhil jannati jannata farta'u, mkipita kwenye mabustani ya pepo mchume matunda yake. Na mabustani ni vikao kama hivi, yaani mkipita kwenye vikao vya kheri mufaidike navyo, musikilize yalokuwemo pale, mutie nia ya itikafu kabisa na mufaidike na vikao hivyo, kwa sababu vikao hivi ukivipa masikio vitakutengeneza na utakuwa insha Allah min alfaizin. Watu ni wengi, lakini binadamu ni wachache. Katika watu 10 binadamu ni mmoja au ni wawili. Utakuwa binadamu yani mwenye kheri kwa kushiriki vikazi kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Tauba anasema, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miezi ipo 12, lakini miezi minne ni mitukufu, mitatu imeongozana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mmoja umejitenga peke yake ni mwezi wa Rajab. Huu mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao leo tumo ndani yake. Katika ile miezi mitukufu, mwezi wa Rajabu pia ni miongoni mwao. Na katika miezi hii Mwenyezi Mungu asema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, chonde chonde msizidhulumu nafsi zenu kutenda madhambi, msizidhulumu nafsi zenu kuacha kutenda kheri na kuwekeza. Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu anasema kheri ya kipindi hichi inaongezwa maradufu. Sadaka utakayoitoa kipindi hichi haifanani na sadaka kipindi cha kawaida, lakini na dhambi yake pia ni kubwa sana. Lakini pia katika mengi ya Rajab, lakini ni mwezi pia ndani yake una tukio la safari ya Mtume Muhammad, safari ya Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ni safari mbili tofauti, ambapo ukisema Isra ni safari kuanzia msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Palestina. Mi'raj ni safari ya mbinguni. Insha Allah, safari hii ilitokea mwezi 26 kuamkia 27, na safari hii ina ibra ndani yake, ina mambo kadha wa kadhaa ambayo tukijikumbusha tutapata faida. Na siku hiyo ikifika, tutaitana wote msikitini hapa, tutakumbushana kuanzia al-asr mpaka magharibi mpaka isha, kwa sababu safari ile ni mbali, ni ndefu kisa chake. Na bahati nzuri nimealikwa mimi kuja kusoma safari hiyo, lakini leo nitaimega kidogo tu, kwa sababu misikiti hii mawaidha haya yanazunguka. Kwa hiyo leo itasemwa kidogo bila kukamilishwa, kesho inaenda kusemwa kwa Mama Chuchu tena mwendelezo, kesho kutwa kwa Mtunyungu tena, Mtondogoo kwa Gude tena, tutarudi kwa Biti Musa, kisha tutakwenda kwa Kondo. Hii yote ni misikiti hii, yani Masjidi Madina kwa Mama Chuchu, kwa Mtunyungu Masjidi Islah, kwa Gude Masjidi Bilal, kwa Biti Musa Masjidi Jihad, kwa Kondo Masjidi Fi Sabilillah. Kwa hiyo leo msione nimeisoma Isra mkasema Isra ishasomwa, nitakuja kuisoma tarehe hiyo, tusemeni inshallah. Na kuisoma hivi nkana kwamba kuiandaa.
Vitabu vimefunikwa mpaka ukifika mwezi huu ndo vinaguswa. Kwa hiyo kama kuiandaa, na hata siku hiyo tutaanza alasiri, pia kuna vitu vingi tutaviacha. So habari hizi zina urefu, ndo utapata utamu wake. Lakini nikizunguka nacho polepole, kwa sababu ndo mwezi wake, kuna vitu vingi tutachota ndani yake. Sasa basi, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban khashi'a, mniazime nyoyo sikivu, masikio sikivu na nyoyo zingativu. Tusome habari hii kidogo ya Isra. Israu imeelezwa katika suratu Bani Israil, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema subhanalladhi. Kwa nini ameanza maneno ya subhana katika historia hii? Ni kawaida ya Waarabu zamani, wakitaka kulisema jambo ili kulithibitisha uliamini, walikuwa wakilithibitisha kwa mambo mawili, wakitumia hurufu alqasam kuapia Allah, wallahi nakuambia. Na kama hawakutumia hurufu alqasam, wanatumia neno subhana. Subhana alladhi, subhana na kuambia. Yani hili kusema hivi ni kuthibitisha jambo. Na Mwenyezi Mungu, kwa sababu habari yenyewe imesimuliwa kwa Waarabu na imekuja kwa ulimi wa Kiarabu, akatumia zile zile lugha zao ili wapate kuelewa. Tumefahamu eh? Tunapata mawaidha lakini tunasoma kabisa. Kwa hiyo subhanalladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye asra biabdihi lailan, alimpeleka mja wake Muhammad lailan, sehemu ndogo ya usiku. Hii safari ni ya maelfu ya miaka, kwa sababu ni safari ya mbali sana, lakini miujiza ya Mwenyezi Mungu, laqad rahala an-nabii wa ada firashuhu ma zala firashuhu dafi'a. Safari ya mbali kama hiyo alikwenda Mtume Muhammad na akarudi godoro lake lingali moto. Subhanallah. Mpaka wengine wakasema kama ndo hivyo basi huyu labda aliota. Hapana. Angalia asra biabdihi. Mara nyingi neno abidun likitumika ni jisman wa ruhan ma'an. Angekuwa ni usingizi angetaja amempeleka kiroho, lakini ametaja mja. Mja ni mtu mwenye mwili wake, kwa hiyo alikwenda physically, alikwenda physically. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka kitu anakiambia tu kuwa, kinakuwa. Mtume angeenda tungekuwa na mashaka, lakini asra, kumbe hajaenda, amepelekwa. Nani alompeleka? Ni yule ambaye mambo yake anasema tukua mbingu inakuwa mbingu. Kwa hiyo alisema kuwa safari ya Isra na Miraj. Kwa hiyo sisi tunasema hakika amekwenda Mtume Muhammad. Asra bi'abdihi laylan, ingekuwa al-lailu ilikuwa usiku mzima, lakini lailan kwa nakira, yani ba'dhan min al-laili, sehemu ndogo tu ya usiku. Akaenda kote huko, min al-masjid al-haram, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila al-masjid al-aqsa, mpaka kupelekwa msikiti wa mbali. Kwa nini kwenda mbinguni? Siangeamkia pale Maka tu?
Lakini mpaka ende mpaka Palestine, kuna vikorombwezo hapo lazima tuvijue inshallah. Tusemeni inshallah. Alladhi barakna haulahu, ule msikiti wa Palestina pembezoni mwake ule umebadilikiwa, umebarikiwa sana. Alladhi barakna haulahu, umebarikiwa. Nani anaweza akaniambia umebarikiwa nini msikiti ule? Mwenye kumbukumbu, ili twende kwa pamoja. Alladhi barakna haulahu. Msikiti ule wanawachuoni wamesema mambo mawili. La kwanza, umebarikiwa, wanasema ardhi yake duniani ni namba moja yenye rutuba, yaani kila mbegu pale inakubali. Si unajua kuna mazao ukiyatoa Lushoto huko kwenye baridi, yakija hapa Dar es Salaam yanakauka, lakini ardhi ile haichagui. Na wanasema kila zao la dunia pale unalikuta, ni ardhi imebarikiwa. Lakini wengine wanasema akthara al-anbiya, mitume wengi bu'ithu wa matu hunaka. Baraka yenyewe japo panapigwa vita sana, na leo mishale inaendelea huko kila leo Palestina, Hapa tunaizungumza Palestina, Kwa sababu mitume wengi wametumwa sana pale na wamefia pale. Yaani duniani mashekh, sehemu ilozikwa mitume wengi ukiulizwa sema Palestina. Yaani watu hata hawaogopi kupigana pigana vita sehemu ilolala watu watukufu pale. Kwa hiyo mitume wengi bu'ithu wa matu hunaka, ndo baraka zenyewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutukuza baadhi ya vitu kwa vitu. Misikiti ina utukufu kuliko nyumba ya kawaida, na misikiti yenyewe inazidiana. Dunia nzima misikiti mitatu ndo bora kuliko mingine. Hata sadaka ukiitoa hapa, ukatoa bombomu, ukatoa sijui kwa machuchu, ubora ni ule ule tu. Lakini ukiitoa sadaka yako msikiti wa Madina, msikiti wa Palestina, msikiti wa Maka, haifanani na huku. Hata swala ukisali hapa hapa ndo wapi panaitwa Takwa, Unalipwa daraja 25, umetulia vizuri 27. Ukiswali Maka tu daraja laki, hebu angalia. Ukiswali Palestina tu daraja 500, hebu angalia. Kwa hiyo hata binadamu nao wametukuzwa hivyo hivyo. Angalia, babako ana utukufu kuliko wewe, mama ana utukufu kuliko wewe, mashekhe wana utukufu kuliko watu wa kawaida. Nikwambieni siri maalim, kwa shekhe ni dili, wallahi kwa ustadhi ni dili, kwa sababu hadithi inasema siku ya Kiyama kwenye hukumu Mwenyezi Mungu atawaambia wanawachuoni, sija kuwekeeni elimu kwenye vifua vyenu ili nikuchomeni. Mmekosea kama walivyokosea wengine. Nyie mashekhe, pengine mmezini, pengine mmeiba ya sadaka za msikiti, pengine mmeteleza, si ubinadamu upo? Msiseme seme tu, nikwambieni kitu. Hata mashekhe wakikosea, kwanza ni binadamu. Hakuna kibali kukaa maskani cha kuwasema, kibali hicho hakipo. Isipokuwa sasa wataambiwa ilikuwa muhukumiwe kwa makosa yenu, lakini watu wameniabudu mimi kwa fatwa zenu, watu wameniabudu mimi kwa nasaha zenu. Angalia ubora wa ushehe shekhe. Mmekosea kama wenzenu wanavyokosea, ilikuwa mkaangwe, lakini watu wengi sana wameswali, nimeabudiwa mimi kwa fatwa mnazowapa. Msione watu wanajaa msikitini, kazi za mashehe, au mnasemaje jamanini? Msione watu wanachukua udhu pale, wanatekeleza faradhi zao, Sababu ya mashekhe. Kwa hiyo wewe huwezi kujifananisha na mwalimu kabisa. Ndio maana mwalimu aheshimiwe, yakadu almuallim an yakuna rasula, alikuwa awe rasuli. Kwa hiyo jamanini, kuwa shekhe ni dili. Tunatia nia kuwa mashekhe inshallah. Tutie nia kuwa shekhe ni dili. Nasababisha watu wamwabudu Allah. Kwa hiyo msikiti ule umebarikiwa. Linuriyahu min ayatina, Mwenyezi Mungu anajitukuza, lengo tumuoneshe alama zetu Mtume Muhammad, aone ishara zetu. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia taadhimu nafs, angesema tuliuriyahu min ayati, nimuoneshe alama zangu, lakini katumia wingi, linuriyahu min ayatina, tumuoneshe hasa alama zetu Mtume Muhammad. Na ameona alama nyingi, tutaona wote hapa. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu as-sami'un, anasikia sana. Hata uanze kunong'ona nong'ona tu, labda hajaenda, labda hajaoneshwa, Mungu kishasikia. Albasirun, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuona. Qala almuallif, anasema mtunzi wa kitabu, bainama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fil hujri, kati ya mtume rehma na amani ziwe juu yake alivyokuwa chumbani, inda albaiti, nyumbani, alikuwa chumbani nyumbani, muttaji'an, alikuwa amelala. Sawa, mtume alikuwa analala, si binadamu. Alikuwa ndani, mtume wa Mwenyezi Mungu amelala baina rajulain, amelala kati ya watu wawili, amelala huku na huku. Wahuma, na watu wawili hao ni ammi yake Sayyidina Hamza na ndugu yake Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Hapa ni kuongezee kitu. Hapa nyumbani alipokuwa amelala mtume, baadhi wanasema hivi, alikuwa nyumbani kwa shangazi yake anaitwa Mama Ummi Hani. Anaitwa Mama Ummi Hani, alikuwa kwa shangazi yake. Lakini wengine wasema hakuwa kwa shangazi yake, bwana alikuwa amelala ndani ya msikiti wa Maka kabisa, ndani ya haram Maka pale amepumzika na ndugu yake Hamza na Jaafar. Idha atahu Jibril wa Mikail, ghafla hata yeye mwenyewe hajui, surprise, akajiwa na malaika Jibril na malaika Mikail, malaika wakubwa sana watukufu. Wama huma malakun akharu, na akaja na malaika mwingine watatu anaitwa malaika Israfil. Fahtamaluhu, amelala pale usingizi na wenzie wamelala, hawajui kinachoendelea. Wale malaika wakambeba, hata jau bihi Zamzama, sallu ala nabii. Katika kumbeba kwao wakamleta mpaka kwenye kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahrihi, wakamlaza chale. Najua kulala chale, mustalqiyan, tumbo juu yani, akalala vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatawallahu minhum Jibril, ile shughuli ya kumbeba na kuanza kumlaza na maelekezo, akawa msimamizi mshughulikaji hasa ni malaika Jibril. Ametajwa hivyo kwa sababu huyu ni president wa malaika jamanini, raisi wa malaika, ni kiumbe mtukufu. Yeye mwenyewe ndo akawa anafanya, yani sawa na kusema fulani bwana anaumwa, kaenda pale Muhimbili, Dokta yule mkubwa kabisa pale ndo alikuwa akimshughulikia. Mmeelewa hiyo mantiki? Fatawallahu minhum Jibril. Wa fi riwaya, upokezi mwingine ujaji wake, furja saqfu baiti, alipasua tu kwenye paa la nyumba pale. Fanazala Jibril, akateremka Jibril, fashaqqa min thughrati nahrihi ila asfali batnihi, akampasua kwenye thughra. Mnaijua thughra ni hichi kidakatonge hichi, mmekiona hichi, kila mtu anacho. Akatia kidole chake hapa, bwana we, akampasua hapa. Mtu lazima afe akipasuliwa, sawa? Tena sio kupasua kudogo, mpaka chini ya kitomvu pasuliwa, mpaka chini ya tumbo lake hapa, mtume kapasuliwa. Kwa hiyo malaika huyu alichokuja kaanza kumdadavua mtume kuanzia kwenye kidakatonge mpaka chini, kampasua. Thumma qala Jibril li Mikail, akasema Jibril kumtuma Mikail, ambia itini bitastin mimma zamzama, niletee ndugu yangu jagi la maji ya Zamzam. Kaima athhara qalbahu, nataka niusafishe moyo wake. Kwa hiyo pale alipompasua ishu aliutoa moyo. Nisikilizeni jamanini, aliutoa ule moyo ule, tumefahamu vizuri. Nataka niusafishe moyo wake, wa ashraha sadrahu, na nikunjue mapema kifua chake. Kwa nini kikunjuliwe? Kuna vitu atakiwa kuandaliwa kupokea mapema. Lazima kifua kiwe fiti. Sisi vifua vyetu havijakunjuliwa. Kuna mambo mengine bwana yanakupita, unazidiwa. Unaweza ukasomeshwa maneno mawili, shekhe, naomba tuendelee kesho bwana, vitakuwa vikai sasa. Pumzi yako ndogo. Nikunjue kifua chake. Fastakhraja qalbahu, ukatolewa kabisa nje moyo wake. Wallahi miujiza mikubwa, ukatolewa. Usiniulize ganzi ilikuwaje, Allah ndo anajua. Alafu faghasalahu thalatha marrat, akaukosha mara tatu. Hii mara tatu tatu ina siri kubwa hii. Wanaza ma kana bihi min adha, hapo pashike, akaondosha nyongo, akaondosha hasira, akaondosha mafundo, chuki, gubu, bughdha. Kwa lugha fupi akatoa hasira. Wallahi mtume alikuwa hana hasira. Yani ilikuwa mtume ukimuudhi, yani ndo anazidi kufurahi. Sallu ala nabii. Sisi tusipende kuchafuliana hali ya hewa, hatujatolewa nyongo hapa. Tusishanishane, nitakuwa, usinzingue. Yani uweke akiba. Yani ukimtukana mwenzio ujue naye anavyo vya kutukana. Ndo ndani ya ndoa mwanamke akiamua kukutumia message ya kukuchafua roho mpaka anamaliza, ukijibu kazi kwake, ndio unaniandikia hivi, wewe si ulivyoanza ufikiri mimi sina nyongo? Wallahi mtume aliondolewa nyongo. Mnakumbuka mwaka wa 11 kulitokea nini? Wa 10 kwenda 11 kulitokea tukio pale Maka. Alipata misiba miwili mikubwa. Alifiwa na mkewe kipenzi. Jamani mkishibana na mke, unajua kuna mke, nasema maneno makali kidogo, kuna mke na kitoa hamu, sawa? Kuna kitoa hamu tu, alimradi maisha yaende, unaenda ndani unatulia. Lakini kuna mke hasa, yani mke anakufaa kwa kila kitu, anakutuliza, hamshindani, mmeshibana. Shekhe huyu akifa unaweza ukawa mwendawazimu. Lakini kuna mke mwenyewe unasema Mungu huyu utamchukua lini? Wako au hawako? Hii point nikifika tu atakaosikiliza mawaidha huko yataenda Marekani, yataenda wapi? Anasema huyu ustazi anaona mbali hivyo hivyo, yani humo humo. Na unapiga dua na hafi na cha moto utakiona. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa na mke wake Alwafia, hodari, wameshibana, wanapendana hatari. Basi kaugua mama yule, kafa bwana. Anakufa anamuona mkewe. Alilia Mtume huyo, alihuzunika huyo, akikumbuka walioyafanya, ndoto zao. Sasa hata hajakaa sawa, siku mbili tatu, babake mdogo naye kafa. Mtihani wa kuondokewa mzito jamanini. Mke kafa juzi, leo sijui shemeji naye anaondoka. Nyumba hii hii kila siku wewe wakupewa pole bwana ya Mungu. Mtume alichanganikiwa sana katika unyonge ule. Hata pale Maka aliona hapamfai, wamempinga pinga sana. Akatoka nje ya Maka kidogo, akaenda mji unaitwa Taifu. Kuna mfanyakazi wake anaitwa Zaidu mwana wa mzee Haritha. Huyu Zaid ndo babake Saina Osama, Osama bin Zaidi, wote vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia twende kule Taifu tukalinganie. Mtume alivyofika Taifu hajakurupukia mji wa watu tu, aliingia kwa adabu. Akaona kwanza awaone wazee, watu wazima, aongee nao. Hajavamia tu la ilaha illallah kama mnavyoona walokole na miredio yao barabarani, anaweza akaja hapo yes. Juzi nilikuwa na mmoja TikTok anatiwa makofi. Kero hii. Kuna mmoja gari inaenda Ubungo, inaenda Mbeya alfajiri, kaamka anapiga bodi ile, hey, haleluya, kumekucha. Akamwambia bwana, hili sio kanisa bwana, usitake kutia dhambi humo. Kila kitu kina sehemu yake, acha jazba hizo. Mtume akaenda kuwaona wazee, akaona wazee wana hekima na busara, akaambia hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, nisaidieni nifikishe maneno ya Allah. Wale wazee kumbe ni wazee vijana, maana kuna watu wengine wanazeeka vibaya. Wakamwambia we kijana, wewe tumesikia sana habari zako na tutakuonyesha wewe utoki salama humu. Wakawatafuta vijana, ambia huyu mshughulikieni, mumfyonze, mumzomee, akung'utwe mawe. Unajua vijana wenyewe ndazimu na wazee wamesema. Basi Mtume alitimuliwa, mwizi kasingiziwa, huyo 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 huyo, mawe. E bwana, alipigwa mawe mpaka damu zikatoka nyingi, yanang'oa nywele zake. Walikusudia kuua. Sasa yule kijana Zaid bin Harith akaenda naye, akawa anayakinga mawe, make hapigwi, watu wamlenga Mtume. Basi anakung'utwa yule bwana, anayazuia yale mawe, anayazuia. Sasa Mtume katolewa nyongo, jamani, huyu hajatolewa. Unajua kilichotokea nini? Anamwambia Mtume, hao wanatuona si wajinga, kwani si hatuwezi kuwapiga? Hasira zimempanda, watu wana si mabwege nini hawa? Akaanza kushika mawe ataka kuwalipiza. Sehemu ngumu kama hii, sehemu ngumu kama hii, Mtume baba bwana, kama uwezi utaka kuanza kulipiza, we nyosha njia, niache peke yangu. Hamna, haiwezekani bwana, watu ona sisi wajinga, watu ona wanyonge. Ambia atulia ndugu yangu, wacha watuone. Sio Zaidi peke yake, wallahi kaja malaika anaambia, ya Rasulullah, usihuzunike, mimi nimekuja na malaika wa majabali, mmoja ipo kulia kwako, mwingine kushoto. Mpango uliokuwepo, hii hali Allah kaiona, tumetumwa utoe tamko rasmi, tugonge saini, mlima wa kule unyanyuliwe na wa huku, yani tunawasaga katikati, yani unakuta unga tu. Hemsema faster, tusichelewe kabla hajatawanyika. Unajua swali la Mtume likoje? Umepigwa wewe? Anakuuliza umepigwa wewe? Wasipigwe. Asa an yukhrija Allahu min aslabihim man qala la ilaha illa Allah. Mimi nasema la kwangu ninalolisema, sikilizeni hii point. Huenda Mwenyezi Mungu, tena ametumia neno asa, yani lazima Mwenyezi Mungu an yukhrija min aslabihim man qala la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu huenda Kupitia migongo ya hawa wanaonipiga. Si unaona wananipiga kwa ushadaku namna kama hii, wananipiga kwa kutashadadia namna kama hii, wananipiga kwa jazma na bidii. Sasa bidii hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akaleta watu wakawa na bidii hiyo hiyo wakaja kuitamka la ilaha illallah na wakaitetea hii dini. Kwa hiyo wasiuliwe, naamini watatoka humu. Nikwambieni mabwana, wanasema mitume ni wengi. Kuna riwaya zinasema mitume wako 200,000, sio 124,000 tu, 200,000. Lakini unaambiwa sehemu ambayo mtume alipata cheo. Si unajua kazi moja ofisini, lakini unaweza ukafanya mambo yako ukajikuta umenyanyuliwa cheo. Si hata askari jamanini akipambana na majambazi serikali na basi mtume kwa hili akapata daraja kubwa. Kwa sababu Nabii Nuhu yalimkuta kama haya, la rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayara, ya rabbi, Nuhu huyo na kuomba. Unajua Nabii Nuhu anaitwa Abdullah, ile Nuhun bimaana ya Nuhu, ile Nuhu ni kwa ukali wa sauti yake, yani alikuwa analingania mpaka mishipa ya shingo, na alikuwa na sauti kubwa. Upo huko ubombom, wewe njoo uswali, wanakuona hapa. Sawa. Sasa kaona sauti yote hii, kenge hawa hawasikii. Ya Rabbi, naomba wote piga gharka hawa tena, usije ukaniambia ya Rabbi kuna watoto mpaka hivi vitoto vyote ulia mbali. Angalia, kwa sababu la yalidu, kila anayezaliwa hazaliwi isipokuwa fajiran kafara, viovu vyote, kila kinachozaliwa kikafiri. Kwa hiyo maliza kizazi hichi, sibaki hata mmoja. Mtume yale yale yamemkuta, kabondwa, anasema wasiguswe. Mmeona haya maneno jamanini? Lakini huenda migongoni mwao watakuja wanaosema lai hapa bwana akapata status kwamba wewe unatisha. Kwanza ni kuonesha mtu asokuwa na kinyongo. Mimi na wewe hatuwezi, au unasemaje? Msikitini tu hapa ukiulizwa swali ulielewi elewi, unaweza ukasusa, kuanzia leo siswalishi. Na mnanzingua, mna heshima heshima tu hapa. Nyongo imepanda. Shekhe kidogo, ambia sio kidogo shekhe, huu ni ujinga huu. Shekhe umesoma. Ni kweli amesoma, lakini anamshinda. Usimlaumu sana shekhe, naye ni mtu. Naye ni mtu. Tumeelewana vizuri. Hey. Sasa angalia, katika wale watu walomtwanga mtume kuna kijana mmoja anaitwa Mus'ab. Huyu Mus'ab kizazi chake cha tano kazaliwa Imamu Shafi, sallu ala nabi. Kwa hiyo Imamu Shafi jaddihi al-khamis, babu yake wa tano ni katika wale washenzi walomtwanga Mtume Muhammad. Mmenielewa? Haya sasa, kama Mtume Mwenyezi Mungu angeamua wasagwe, ingekuwa hakuna cha Shafi wala nini, lakini subira yake amepatikana Imamu Shafi, kila siku tunamtaja. Kwa nini asiamke vyeo? Mungu kampa vyeo, na sisi kwa hili lazima tumpe vyeo, au mnasemaje? Basi swallu ala rasulillah. Hey. Wanaza makana bihi minadha, akaondoleshwa nyongo. Wakhtalafa ilaihi Mikail bithalathati tusatin min ma'i Zamzam, wakao wanapishana, huyo anakuja nyuma ya huyo anaosha kwa maji yale matatu ya maji ya Zamzam, kwa majagi yale ya maji ya Zamzam. Thumma ata bitastin min dhahabin, kisha likaletwa jagi la dhahabu, Sheikh, mumtaliin hikmatan wa imana. Hili jagi bwana la dhahabu limejazwa madini. Madini ya mwanzo hekima, upole, busara. Shikilia vizuri hapo, hekima, upole, busara. Ule upole wake Sayyidina Anas mwana wa Maliki radhiallahu ta'ala anhu, huyu aliletwa kumhudumikia mtume akiwa ni mtoto wa miaka 6-7. Tena akaambiwa, we Anas, we mtume ana ukewenza, wala tufshi sirratahu, usije ukachezewa wewe ukatoa siri za mtume. Hawa wanawake hawachi kukuuliza uliza, mtume kalala wapi, nguo amevalia wapi, Avae nguo nzuri kwangu afu aende kwa mwenzangu zikiwa chafu ndo alete hapa. Usije ukatoa siri, usije ukatumika. Sasa huyu Anas mwenyewe anasema nimemtumikia Mtume 10 sinin, si mchezo. Mimi nilikuwa house boy wake miaka 10, na hapo akili yangu ilikuwa haiko sawa, lakini wallahi miaka yote hekima zake Mtume hata siku moja hajai kuniambia nitakutimua we mtoto, nitakufinya mashavu, wewe unafanya ujinga nini? Na ninakosea saa nyingine ananituma naenda kucheza mpira. Lakini mimi na wewe unasemaje wafanya kazi wetu? Ushafukuza kama wote. Hayo maneno, ondoka hapa, ondoka she wangu, she acha hiyo kazi, unadai ngapi? Ondoka, nitakuwa sikupi hata hela yako. Lakini hekima za Mtume, katulia kimya mpaka Sayyidina Anas kawa sahaba mkubwa wa imanan. Lakini pia jagi lile limejazwa imani. Mabwana, Mtume alikuwa mdau wa imani hatari. Nisikilizeni vizuri. Mtume, hakuna mtu anaweza kumwamini mtu Allah kama Mtume. Imani yake ilikuwa kubwa, lakini alikuwa na uwezo mkubwa ya Rabbi wa kuihamisha imani kwa mtu yoyote. Si mnaona sisi hapa kila mtu ana imani yake. Hii imani kahamisha Mtume. Mtume anatisha. Yaani vile anavyokuhamishia imani, kwa sababu imani yake imefanya kujazwa kwake. Hawa makafiri wa Maka wote na Makuraishi, sio kwamba walikuwa wakitahadharishana kwamba msije mkamwamini Mtume, hapana. Walikuwa hawatahadharishani hivyo. Walikuwa tahadhari yao kubwa, walikuwa wakiambizana, chonde chonde msije mkamsikiliza Muhammad. Wallahi hata una msimamo gani, yani ukimsikiliza umekwenda na maji, yani dakika 5 2 tu. Yani Mtume usije ukampa sikio, umekwisha. Bilali anaitwa Bilal bin nani? Bin Raba. Huyu baba yake mzee Raba huyu angechelewa kidogo kufa Sheikh, angesilimu mzee Raba. Na Bilali kusilimu kwake hakulinganiwa na Mtume wala sahaba. Si mliona tu alisilimu kule kwa washirikina. Yaani huyu alisilimu sababu ya mamake na babake. Siku moja babake alirudi nyumbani akamwambia mke wake, huku Bilali ni mdogo anasikia, anaambia la ilaha illa mke wangu, nimekutana na mtu wa ajabu, samitu kalamuhu, nimesikia maneno yake, maneno ana maneno mazuri, maneno matamu, yani vile vitu anavyoongea vinaingia ndani ya moyo, yani sijawahi kusikia maneno, yani nimeganda hivi, yani kila akiongea mimi nitaka aseme tu aseme tu aseme, yani anasema vizuri, alo anasema, alafu akinyamaza basi akinyamaza kuna nuru zinamvaa, anapendeza. Yani akiwa kimya unampenda kumwangalia, akisema uondoki. Mke wake akasema, kwani anasemaje huyo mtu? Anasema tuache kuabudia masanamu, tuache kumshirikisha Allah, sijui kuna pepo, sijui kuna moto, tusidhulumie. Yani ana maneno ya hatari yanaingia, yani unapata baridi kabisa, yani maneno yale unajiona we karatasi. Huyo mtu bwana anaitwa Muhammad, nimemuona hapo Maka. Bilali anasikia hapo hapo, mamake akadakia, sikiliza mme wangu, wallahi leo nimeota ndoto. Huyu mwanangu Bilali, nimemuona Bilali anatembea mguu chuma, peku peku jangwani, anaungua, anateseka. Anaambia mama, nimekwisha, nateseka. Amebeba mijizigo, anateswa. Kisha mbele yake kukawa kuna mtu anamuita, njoo Bilali, njoo. Alipofika akashikwa mkono na yule mtu, akamkumbatia, akamuingiza peponi yule mtu, akampeleka kwenye mito ya asali na maziwa na kheri, akawa sehemu ya baridi. Kisha Bilali akanigeukia nyuma, akaniambia, mama, nimefanikiwa wallahi, nimeokoka, mambo yangu super, huyu anayenishika ni Muhammad. Kisha mama akaamka kwenye ndoto, ambia mume wangu, nimeota leo. Na baada ya kitambo kifupi, baada ya kusimulia ndoto hii, akafa mama yake Saina Bilali. Na siku za usoni akafa babake Saina Bilali. Sasa Bilali kila akifikiria haya maneno, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasul. Umeona?
Kuna mtu ana roho mbaya, yani katika dunia hajawahi kupatikana. Unajua anaitwa nani? Kuna watu wana roho mbaya kama ya nyoka, Sheikh. Anaitwa Walidi ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira huyu ni ami yake kabisa mzee Abu Jahali. Abu Jahali anaitwa Amru ibn Hisham ibn al-Mughira. E bwana, hii nyumba yao hii ilikuwa ina matatizo sana na dini ya Kiislamu. Hii dini ya Kiislamu walikuwa wanaichukia, na huyu Walid bin Mughira ana roho mbaya za hatari. Siku moja akawa anapita barabarani. Wakati anapita barabarani akamsikia Mtume Muhammad anasoma Qur'ani. Mtume hatari bwana kwa imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Kila aya na sauti yake. Maliki yaumiddin. Walidi mshenzi yule akapita chapa dirishani, karudi reverse tena. Kaweka sikio. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anajikuta anacheza cheza. Ihdina siratal mustaqim. Alafu anachungulia wanioni. Kajifanya anaondoka, karudi kasikiliza tena. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Anasonya. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Akawa anatabasamu. Wallahi akasema na roho yake mbaya, innahu, tena sema wallahi innahu la halawa. Wallahi hii tamu hii kitu ya hatari. Wallahi tamu. Limejisahau kama njikafiri korofi. Wallahi tamu. Alafu pale pale sema astaghfirullah. Muhammad ashaniloga. Wallahi uchawi, Mungu wangu, uchawi huo ushanikuta. Ushanikuta. Ashanimaliza, mchawi kabisa. Yaani anataka kuondoka nafsi, sikiliza mara mwisho. La uqsimu bihadha bwana vitu hivyo. Uchawi umezidi. Huo uchawi huo. Allah akasema ndani ya sura Mudaththir, dharni wa man khalaqtu wahida, niachie huyu Walidi asikushughulishe, nimemuumba mwenyewe, sijamuumba na mwingine. Waja'altu lahu malan mamduda, tena nimempa pesa za kuhesabu. Sawa eh? Alafu vipi? Wabanina shuhuda, lakini pia nimempa watoto ni mashahidi kwa ule wingi wa watoto wake. Wamahatu lahu tamhida, nimemnyoshea mambo yake yamekuwa supa kabisa. Thumma yathma nazide, tena anatamaa hicho nilichompa nitamzidishia. Anaona mipango ina kalla, sivyo, innahu kana liayatina anida, huyu aya zetu amezipinga, amezikanusha. Saurhiquhu sauda, tutamtia sehemu mbaya, sehemu ya adhabu, kwa sababu innahu, hakika yeye fakara, ameyafikiria yale maneno aliyoyasikia ya Qur'ani kwa Mtume, wa qaddara, na akaanza kuyakadiria, akawa anayapima. E bwana, huu ni uchawi, unajua ndo nalogeka hivi, ujue ndo nakwisha, ujue huyu mwamba mchawi sana. Fakutila, sivyo hivyo, amelaaniwa. Kaifa qaddara, vipi ameyakadiria maneno ya Allah. Thumma kutila kaifa qaddara, kisha sivyo amelaaniwa huyu. Kaifa qaddara, vipi ameyakadiria maneno ya Allah. Thumma nadhara, kisha akaanza kutizama tazama, akawa anaangalia angalia. Thumma abasa wa basara, kisha akakunja sura yake, kafanya sura yake hivi, mambo gani haya? Thumma adbara wastakbara, akatoa mgongo akaanza kuwa na kiburi. Faqala, akasema in hadha illa sihrun, tena yu'thar, wallahi haya maneno hayakuwa ila ni uchawi, yu'thar, tena ule uchawi wa kitaalamu kweli kweli, ashaniroga huyu.
In hadha illa qaulul bashar, haya ni maneno yake tu haya, hakuna cha wahi wala cha Mungu. Uchawi huu nsharogeka mimi. Wallahi amepata hidaya dakika za mwisho, mwamba akachomoka. Faida yake sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar, ataingizwa kwenye moto wa saqar. Mmeona Mtume alivyokuwa na ushawishi mkali eh? Kwa hiyo jagi lile lilikuwa limejaa hikmatan wa imanan, na imani. Fa afraghahu fi sadrihi, vikamiminwa kwenye kifua chake. Wa malaahu hilman, pakamiminwa pakajazwa hapo upole. Wa ilman, na elimu. Wa yaqinan, na yaqini. Wa islaman, na kutaka amani, kujisalimisha kwa Allah. Amani tu ndo Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha akaushona. Sawa, moyo ukarudishwa, kifua kikashonwa. Thumma khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwa. La ilaha illa Allah. Anayo alama Mtume, anayo alama juu ya bega lake Mtume, wanaimbaga hivyo eh? Kisha akapigwa mhuri kati ya mabega yake mawili ya mwisho wa utume. Sio yale maneno kwamba ule mhuri wa Mtume mpaka uwe walindo unauona. Hapana bwana. Masahaba walikuwa wakiuona nyama imejichora kabisa ya mhuri. Mtume alikuwa amepigwa mhuri kati ya mabega yake. Sallu ala alhabibi. Thumma utiya bilburaqa, kisha akaletwa mnyama anaitwa buraku. Sikiliza habari. Musarrajan, Allah Allah Allah. Musarrajan, huyu buraku musarrajan, amepambwa na tandiko la lulu na dhahabu na almasi kutoka peponi, kwamba anapanda kiongozi. Musarrajan, Allah Allah Allah. Yule buraku yule, yale matandiko yamepambwa sana yale. Muljaman, alafu ana kamba yake imepita mpaka shingoni. Wa huwa dabatun abyad, huyu ni mnyama mweupe. Tawil fawqa alhimar, mrefu anamzidi punda. Waduna albaghal, lakini ni chini ya nyumbu. Yadhau hafirahu inda muntaha tarfihi, anaweka nyayo yake pale jicho limekoma. Muftaribul udhnaini, yale masikio yake yanapiga piga kelele pa, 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 pa. Tumeelewana vizuri? Ile kupiga piga kelele unajua maana yake nini? Mshawahi kuiona Scania? Si ina mgurumo wa kawaida zzz, lakini ina kelele zzz, ch, ch. Umeona sasa sawa? Pa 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 pa. Yaani zile kelele kelele zile machejo yale, basi ngamia ile buraku ile alikuwa anapiga piga kelele kwenye masikio kwamba kifaa kimesimama pale. Idha ata ala jabalin, akienda kwenye mlima, irtafaat rijlahu, ile miguu ya nyuma inarefuka. Yani huyu alikuwa ana zile shock up za umeme. Unajua magari ya siku hizi unapandisha unashusha chini, haina haja kumpa tabu Mtume. Ilikuwa na akishuka bonde ile ya nyuma inakuwa mirefu. Sasa nitakwambia mabalaa yake. Lakini lahu janahani fi fakhidhaihi, ana mabawa mawili kwenye mapaja yake. Yale mabawa kazi yake nini? Yahfizu bihi ma rijlaihi. E bwana, alikuwa amefungwa booster, alikuwa amefungwa turbo. Mnajua turbo? Kwenye hizi gari hizi za kisasa kuna kitu kinaitwa turbo charger. Yaani ile injini inaenda zzzz, alafu ikifungua turbo inaongeza spidi, vyu, inaenda zaidi. Kwa hiyo hizi mbawa zake mbili ndio turbo yake, zilikuwa zikitilia nguvu yale mapaja yake, ile miguu yake. Sasa kuna pointi hapa. Fastas'aba alaihi, alivyoletwa anapiga piga kelele, amepambwa, Mtume anataka kupanda, akafanya uzito yule mnyama, akaleta machejo, akawa hataki. Mmeona balaa hili? Nani ataniambia kwa nini alikuwa hataki? Hapa kuna kisa hapa.
Hapa kuna kisa. Kisa chenyewe kuna mujadala kati ya mbingu na ardhi. Siku moja mbingu ilianza kuisema ardhi, ikaiambia, we ardhi huna lolote, huku kwangu kumejaa malaika. Sukana samaa, wanaoishi mbinguni ni malaika watukufu kina Jibril, lakini pia kuna mawalii, kuna manabii. Lakini sio hivyo, pepo rehma hiyo iko huku, pepo ya Mwenyezi Mungu. Wewe moto ulichokibeba umebeba ghadhabu za Allah, uko na moto wewe. Ardhi ikaona hizi shughuli, ikasema naam, mimi nimebeba moto, wewe umebeba mawalii wa Allah na umebeba pepo. Hao watakao kuingia hiyo pepo hawawezi kuingia, sharti waanzie kwangu. Adunia mazraatul akhira, dunia ndo konde la akhira. Hao mawali wote na hao mitume uliokuwa nao asilia yao wametoka huku, bila huku hapo peponi hawaji. Lakini unasema nini bwana wewe? Kuna kiumbe mtukufu baada ya utukufu wa Allah. Kiumbe huyu anashughulisha dunia nzima, anamshughulisha mpaka Allah mwenyewe kwa kumtakia rahma. Kiumbe huyu ni mtukufu kuliko pepo, kuliko malaika, kuliko chochote, kuliko mimi na wewe. Kiumbe huyu ni Mtume Muhammad. Kwako hajaja, yupo huku. Wanasema wanachuoni, mbingu ikalia sana, imeshindwa. Ikasikitika mbingu, ikaomba dua, ikamlilia Allah. Mimi nilikuwa najimwamba fai, najiona nimeenea, kumbe sina kitu, kumbe makubwa yote amepewa ardhi. Mitume wote wanakuja wameanzia kwake. Lakini isitoshe hata Mtume Muhammad yupo huko. Mimi nina nini sasa mimi? Nakuomba ya Rabbi, nakuomba huyu bwana afanye safari, angalau aje anikanyage tu, nimpokee tu, nakuomba. Mbingu ikakubaliwa. Tarehe iliyopangwa ilivyofika, Jibril akaitwa, njoo. Yule mgeni tayari tushaandaa safari yake, mbingu yote isafishwe, kupambwe, kunukizwe, anakuja. Sasa we Jibril, tunakutuma nenda mpaka peponi, katuletee buraku aje apande. Jibril alivyofika kule peponi kashangaa, kakuta buraku 50, sio mmoja. Ye mwenyewe alikuwa anajua atakuta buraku mmoja, kakuta 50. Asema ka sasa mbona hivi tena, namchukua yupi? Lakini wale buraku akawakuta wanafanya sherehe yao. Mwingine amesimama na mikono miwili anapiga makofi, analukaluka, miaka 50 wanashangilia. Lakini buraku mmoja ipo chini ya tawi peponi, analia mpaka kakonda. Jibril akamfuata, haya, mbona wewe wenzi wanafurahia wewe anasema tulitangaziwa miaka 50 iliyopita, tuliambiwa kuna kiumbe mtukufu anaitwa Mtume Muhammadi, ni mwalikwa. Baada ya miaka 50 ikiisha, sisi buraku 50 itakiwa tukambebe aje huku mbinguni. Sasa wenzangu wanafurahia tukio, lakini mimi nikifikiria kiumbe mwenyewe ni mmoja, haiwezekani tumbebe wote, lazima kuna mmoja wetu atakwenda. Sasa mimi nasikitika, je, nisipopata hiyo bahati itakuwaje? Hii miaka yote 50 mimi naomba dua. Jibril asema sasa wewe ndo wakwenda kumbeba we. Acha masiara, twende bwana. Akachukuliwa matandiko yale peponi, akalembwa, akaletwa mpaka mbele ya Mtume Muhammad. Alivyoletwa pale sasa ndo ndoto yake, kaletwa pale kwa Mtume, mbebe sasa huyu, eti anagoma tena. Fastasaaba. Unajua kwa nini akagoma? Watu wazima sasa tunakuja kiutu uzima, si mnajua yale mambo yetu ya usiku yale mambo utamu wake yale. Ukimsogeza mama, mama aloelewa somo, Unakuta anakataa kata, bwana mimi sitaki bwana, bwana niache bwana. Unajua kuna staki ya kweli na kuna staki nataka. Mmeelewa? Sio na wewe unakuwa darweshi, staki na wewe kama hutaki na mimi staki sasa, staki. Ah, we vipi? Unamuona yule kuku akifukuzwa na jogoo, kokoriko analia kweli kweli. Unasema kuku kaonewa, kumbe anaomba dua kimungu Mungu, jitahidi unikamate mzee, jitahidi. Kuna raha yake. We unaonaje ukatakwa na mkeo afu ukawa hutaki, baba fulani bwana acha hizo bwana, wewe bwana mimi naenda kazini. Unataka hivyo, sio kwamba hutaki. Sasa yule ngamia wanasema kwanza shuur, hisia zilimjaa, lakini surprise, mimi ndo nambeba, lakini ule utamu kulingalinga kwamba ndo nambeba, lakini haikumaanisha kwamba hakutaka. Jibril hakujua zile hisia, akamwekea mkono juu ya shingo yake, akamwambia la tastahi ya Buraq, we una haya wewe, huoni aibu? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu hakuna kiumbe mtukufu alokubeba hakuna kiumbe na kwa pia kwa Allah hujawahi kubeba kiumbe mtukufu kwa Allah kama huyu. Mabwana, mtume ni mtukufu shekhe sana. Ndio maana siku alivyosimama tu juu ya ule mlima Uhudi ulitetemeka ule mlima. Mtume sema uthbutu ya jabal, uthbutu ya Uhud, tulia Uhudi, tulia. Mbele yako kuna mashahidi wawili na kuna makhalifa Abubakar na Umar. Unajua kwa nini ule mlima ulitingishika? Haukuamini leo eti mtume kakaa juu yangu, mlima ulitetemeka ule. Alafu mtume akasema huu mlima wa Uhudi unatupenda sisi na sisi pia tunaupenda. Umetingishika mapenzi. Sasa anasema fastahya, ngamia yule akaona haya, hata rfadha araqan, jasho likamwagika, waqarra, akatulizana, hata raqibaha, mpaka akampanda. Wakanat al-anbiya, walikuwa mitume, tarkabuha qablahu, walikuwa akimpanda kabla, lakini si kwenda mbinguni. Waqala Sa'id ibn al-Musayyab, tabiina huyu Saidi anasema, wa ghairuhu, na wenzie, wa hiya dhabatun Ibrahim, huyu pia ni mnyama akipanda na Nabii Ibrahim, allati yarkabu alaiha lilbaiti alharam, alikuwa akimbeba kwenda kujenga msikiti wa Maka. Maana Nabii Ibrahim alikuwa anaishi Palestina, anaenda kujenga msikiti wa Maka, si ilikuwa ingekuwa miaka mingi, lakini alikuwa akimchukua tu vap, kashampeleka vap, kashamrudisha, kwa sababu mnyama ana kasi kubwa sana. Fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi, wakaanza kuondoka Sayyidina Jibril akiwa upande wa kulia, wa Mikail an yasarihi, na Sayyidina Israil Mikail akiwa kushoto. Wa inda ibn Abi Sa'd, wa inda ibn Sa'd, Ibn Sa'd anasema al-akhidhu birikabihi Jibril, sio kwamba yule mnyama kaletwa letwa tu, bwana ana vipandio vya kupandia. Jibril alishika zile ngazi za kumpanda, sio kaletwa tu panda, kwa heshima, ngoja nikuwekee cha kupandia. Wabizimami alburaq Mikail, sawa na zile kamba zake akawa ameshika Mikail. Fasaru, wakaondoka usiku ule, hata balaghu ardhan, mpaka akafikia kwenye ardhi ambayo dhata nakhlin, ina tende nyingi. Faqala lahu Jibril, Jibril akasema inzil fasalli hahuna, hembu shuka Muhammad uswali hapa. Fafaala, akafanya vile. Thumma rakiba, kisha akapanda mnyama. Faqala lahu Jibril, Jibril akasema tadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Faqala la, sijui. Ambia sallaita bitaibata wa ilaiha almuhajiratu, umeswali mji mtakatifu, umeswali mji mzuri, na huu mji huu mzuri utahamia hapo. Kwa nini alishuka kuswali? Tusikilize adhana kidogo. Allahu alaihi wasallam akaswali mji mzuri, na mji wenyewe huo mzuri ni Madina. Na kwa hiyo mtume alikuwa anajua atahamia Madina, ila alikuwa akisubiri shani yake Allah. Na mtume kuambiwa ashuke asali hapa, ameshuka vituo vingi, lakini ni kutabaruku, kupata baraka. Ndo maana nasi tukifika kule Makamu Ibrahimu Maka tunasali nasi raka mbili kupata baraka za sehemu zile. Aliposwali hapo Madina, fantalaqa alburaq, akaondoka Buraq yahwi bihi, akimpeleka mbio, yadhau hafirahu haithu adraka tarfahu, huku mwendo ndio ule ule, jicho limeona Ulaya linatua pale Ulaya. Wakafika sehemu, na sehemu hii ndio itakuwa kituo chetu. Akaambiwa inzil fasalli hahuna, hebu shuka uswali upate baraka hapa. Sheikh Nasoro, Mtume akafanya vile, kisha akapanda, kisha akaulizwa atadri aina sallaita, umeswali wapi? Akaambia sijui. Ambia sallaita bimadyana inda shajarati Musa. Hapa ni Madian, sipite mbio mbio tu Madian. Hapo Madian kuna nini? Kwenye mti wa Nabii Musa. Hapa kuna habari kubwa kwelikweli. Hapa Madiana, nakupeni kidogo tu kwa sababu dakika 10 tunasali, hatuwezi maliza, lakini kesho muje kwa Mama Chuchu, tutaanzia hapa, sawa eh? Hapa Madian kila kipengele lazima tuingie kwa wingi kabisa. Zamani kuna mfalme, na huyu mfalme anaitwa Firauni. Yule Firauni wa Musa yule ndo huyo huyo, hakuna Firauni mwingine. Na yule asili yake anaitwa Farauni, sio Firauni. Hii Firauni ni mkato tu, anaitwa Farauni. Maana yake Farra amekimbia, auni msaada, amekimbia msaada wake huyu, ndo sababu ya kuitwa Farauni. Aliishi miaka 400 hajaiwa hata kuumwa, hajaumwa kabisa, hata mafua. Akaamua kujiita Mungu. Japo zama zake ilikuwa kujiita Mungu watu ni kitu cha kawaida, ilikuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu wengi. Lakini maajabu ya Allah, alipopata mamlaka yale mamlaka yake aliyoyapata, akajitangazia uungu. Pale Masri kukawa shekhe, kuna binti mzuri wa maumbile, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaqli. Shekhe, kwa uzuri wake huwezi ukaona huyu binadamu, mama mzuri, dada mzuri. Wa hiya Asia binti Muzahim. Mama Asia katika warembo wa dunia na trendi, alikuwa mzuri sana. Huyu bwana akatuma jeshi, yule mtoto namtaka kabla sijafa, namtaka tu. Babake ambia huwezi pata, ambia nitakuua, nitakuua huyu, lazima nioe. Akaozeshwa. Lakini alivyoozeshwa, maajabu ya Allah, yani huyu binti alikuwa ni walia mkubwa sana wa Allah, ni walia kweli kweli. Akaenda kuunganishwa na jambo hili na jambo hili. Huyu bwana huyu bibie alikuwa anamfuata sana Firauni, kumfuatafuata. Wewe unajiita Mungu? Akamuuliza siku moja, sasa nikuulize mme wangu, ile kiukweli, kwa akili yako na nafsi yako, wewe unajihisi kweli wewe Mungu hasa? Hebu niambie. Akaambia wewe vipi? Huoni watu wote nishatangaza kule bwana, mbona unakuwa hivi? Nikwambieni kitu, huyu mama kafa na usichana wake, hajaguswa. Kwanza ule usichana alikuwa anaogopa usitolewe. La pili alikuwa anamsumbua kweli Firauni, kila akimtaka ambia haiwezekani Mungu kufanya mambo haya, nitatangaza Mungu ataka kunibaka. We Mungu gani wewe? Usione ana kila kitu, hata chakula alikuwa anakula kwa shida, alikuwa anakula kwa kuibia. Akimuona tu, we Mungu uko jikoni unafanya nini we Mungu? Ambia kwani mimi nakula bwana. Hata kulala alikuwa halali, anamshushua tu. Siku miongoni mwa siku bwana, ule mto Naili ukakauka kabisa. Ulivyokauka, watu wakamfuata Firauni wakamwambia, Mungu, maji yameisha, tunakuomba kwa ihsani yako, kwa ihsani yako tuletee maji katika mto Naili. Unaambiwa Firauni akatoka akaenda kwenye mto, akaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa yakini kubwa, akaomba dua ya machozi, akamwambia, ya Rabbi, mimi ni mja wako na wewe ndo Mungu wa haki.
Ila nimejipa mamlaka na kuomba usiniaibishe, na kuomba maji yaje. Wallahi na kuahidi, huu mto ukileta maji naanza kuwatangazia watu rasmi, na itakuwa rahisi, nitageuka tu bwana, nilikuwa nakudanganyeni, Mungu ndo huyo ndo kaleta maji, nifanyie uone. Mto Naili ukaanza kuleta maji, shekhe unatembea naye, akisimama mto unasimama. Mzee hatukupiti bwana, tunasubiri amri yako. Haya sasa nenda kule kwa Sheikh Heri, peleka maji kiasi fulani, nenda hapa kwa Sheikh Nasoro Kombo, nenda hivi, we utaleta hapa takwa leo maji kidogo hayatoki hapo kutawadhia. Swallu ala nabi. Watu walivyoona vile, ai bwana we Mungu unatisha. Jamani huyu jamaa Mungu, wallahi huyu Mungu kweli. Sasa walivyozidisha vile sema hapa Mungu nimekuahidi, lakini hii misifa nilomwagiwa itabidi tuvumiliane kidogo, niachie achie niitwe Mungu jamani. Mama Asia akamfuata akamwambia, wewe mimi ni wali wa Allah, wewe umeenda kumwomba Allah halafu unamkengeuka Allah ahadi yake. Wewe hivi wewe una matatizo gani? Watangazie watu. Akamwambia, wewe mi Mungu bwana, wewe mbona unakuelewi wewe mama wewe? Akamwambia, wewe Mungu sawa. Njaa ikamuuma, si akaenda jikoni kuiba tende za Saida Asia, kaenda kudokoa tende. Sasa nitazilia wapi? Sikaenda kujifungia chooni. Mama Asia asema nimemuona, nimemuona. Akaenda kuita mawaziri wake kina Hamana. Kina Hamana walikuwa wanajua Mungu kweli, na hali Hamana alikuwa Msomali, na Hamana alikuwa anajua huyu atakuwa mfalme. Basi akasema, sinshakwambieni huyu si Mungu, anakula tende chooni, twendeni. Si unajua raia nao, cha mchezo. Wakaja mbio, oya mzee fungua. Sasa zile tende zipo mdomoni zimevimba. Si unajua mzee, oh, unajua vipi, fungua. Oh, subiri wewe, fungua. Watu wakasema, huu mlango tunavunja. Ukavunjwa mlango. Sasa Mungu alipokuwa naye mitihani, lile shavu likazidi kuvimba, ukavunjwa ule mlango. Ulipovunjwa ule mlango, washenzi nyinyi, mbona hamna adabu, mnamfuata mtu chooni? Akatema zile tende. Alivyozitema, Allahu Akbar. Kwanza kule chooni kakunguta dua, ambia Mungu pale bwana nilikuzingua, hapa ni stiri hapa. Yaani ukinistiri tunamalizana nao. Alivyotema wakatokea mende. Nikwambie siri, ukichukua kokwa ya tende, usiache kwenda kula tende, kale tende tu. Lakini ukichukua koko ya tende, shekhe wangu, inafanana na mende, si ndio hivyo? Wanasema kabla hapo kulikuwa hakuna mende. Alianza kuwaleta wewe, ndio maana mpaka leo tende sehemu yake, mende sehemu yake wapi? Chooni. Huku mtaani kujipendekeza tu. Kujipendekeza. Akasema nilikuwa naumba vitu vizuri kabisa hivi jamani, mi Mungu. Sasa nikupe kali zaidi, ndio wakati wa swala huo, wakati wa sala huo, lakini kuna kali kweli kweli kuliko. Kwa hiyo shimeni inshallah, mwezi 26 nitakuja kusoma kisa hiki. Sheikh Muhammad kanaambia kwa urefu tena, tutaanza alasiri. Katika kukitwalii kwetu kesho tutakuwa kwa Mama Chuchu kidogo, tutakuwa kwa Mama Chuchu kidogo. Twende na hichi kisa kwa sababu kisa cha Miraji, Sheikh Dadbir mwanachuoni wa Kitarika ni namba moja ambaye peke yake kakisimulia hichi kisa kwa undani maridadi hatari. Ufikiri siku hizi kuna ramli, ramli zilikuwa zamani Sheikh. Siku miongoni mwa siku alimpigia ramli ya hatari Firauni, ramli ya hatari. Wakamwambia bwana, kuna mtoto anakuwa afu anakuja kukumaliza na ufalme unaisha. Akasema sasa hata hawa watoto ambao wameshazaliwa wote wauliwe. Wakauliwa wote. Mamake Nabii Musa alayhi salamu akawa ni mjamzito, mume wake kafa kabla hajazaa. Akajifungua usiku mwenyewe. Alipojifungua tu akasikia sauti inamwambia, wa uhaina ila ummi Musa an ardhiihi fa idha khifti alayhi fa... Aya ni nyingi, hata katika Taha zimekuja. Anasema hivi, huyu mtoto wako mzee mzae, fa alqihi fi tabuti, mweke katika sanduku, alafu hilo sanduku falqihi fil yammi, kaliweke kwenye maji, yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, Alafu atachukuliwa na adui yangu mimi na adui yake Musa, huyu mtoto. Basi alivyozaa yule mama usiku peke yake, akaenda kisimani akaambia Mungu, usiniangushe mtoto wangu huyo. Alivyomweka yule mtoto, lile sanduku wakati linakwenda, wale watu wanaosema Firauni hakuwa na mtoto sio sawa. Firauni alikuwa na binti, tena alikuwa na maradhi ya mbalanga, na jumba alojenga Firauni chini ilikuwa bahari inapita. Sasa yeye mwenyewe alikuwa na tabia, anakuja kuoga katika yale maji, halafu akiamka juu watu wanaenda kumwabudu. Lakini yule mtoto wake alikuwa pia naye akija kuoga maji chumvi, yale madonda madonda yale yanapata nafuu. Siku yule mtoto anaoga pale, akaona lile sanduku. Hata Allah akasema waltaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwwan wa hazana, liliokotwa na familia ya Firauni. Yule mtoto lile sanduku la Nabii Musa linakuja, akaliokota. Alivyoliokota tukapigwa na shoti, madonda yote yamekauka. Mbio, baba baba baba, njoo njoo, nini? Kuna nini jamani? Nimeokota sanduku, nilivyoshika tu hivi nimepona. Liko wapi? Hilo hapo. Sanduku lenyewe ikawa vurugu. Watu mtaani kila mmoja mwenye tumbo lake anakuja kushika, anapona. Anapona. Sasa simfungue muone kuna nini? Kufungua wanamkuta mwanaume ananyonya vidole, Nabii Allah Musa alayhi salam. Wakasema ka huyu mtoto, yani boksi tu ukilishika umepona, je ukimshika yeye mwenyewe itakuwaje? Lakini Firauni asema inawezekana ndio kale katakoniua, pigeni jambia faster. Akaja Saida Asia akasema, sikiliza mume wangu hapa. Akashusha sauti akamwambia, sikiliza, wewe si unajiita Mungu, lakini sasa we huoni we Mungu mkubwa, huyu pengine atakuwa mdogo, watu watakuwa wanakuja kuponea humu. Waqalat imraatu firauni qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana, huyu atatufaa, itakuwa ni tiba hii, usimuue huyu mtoto. Akasema basi sawa, tusimuue. Basi watu wakawa na tabaruku, lakini kubwa zaidi alikataa kunyonya. Alivyokataa kunyonya, tunamwambia Sheikh Nasoro hivi, kila akipewa maziwa yule mama hataki yule mtoto. Alivyokuja Saida Asia kumtizama yule mtoto, unajua Saida Asia ni ndugu yake kabisa mama yake Nabii Musa, ni mtu na dada yake, ila kwa mama mkubwa na mama mdogo. Alivyokuja kutizama ile sura, akasoma hizi sura hizi za kina mzee Imrani, huyu mtoto wa shemeji yangu. Ndo pale akasema hal adullukum ala baitin ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun, si nikuonesheni nyumba huyu mtoto ataenda kulelewa. Ile ahli hawajaiona, Mungu kawapumbaza wao, wanashangaa tu, mtoto hanyonyi, mtoto hanyonyi. Akaenda mpaka kwa dada yake, ambia shoga, umezaa hata usemi huyu mtoto wako. Akamwambia sasa mimi nasemaje? Wewe unakaa na mtu anaua watoto niseme? Alafu nini kitakachokuwa? Baada ya hapo kilifuatia nini? Inshallah kesho tutaendeleza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.